Kwa Yanga tu. Na tungeendelea kusumbulia mjini.
Sawa.
Hapo shatosheka kwanza.
Inaonekana kama kuna watu wameshakukwaza.
Ule uwanja una faida kwa Yanga kuliko karibu zaidi. Kwani GSM bila kujenga ule uwanja kuna kitu chake kitakuwa jibu ndani ya Yanga. Nitakuwa na maswali mawili tu kujiuliza. Kama nikumbushe wewe kwenye mafanikio ambayo Yanga ameyapata, utoe mchango wa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye mafanikio yote ya Yanga.
Yule ambaye kama hana msimamo unamkuta kesho yuko na kiongozi.
Ushikajilization umezidi sana.
Wa?
Ushikajilization umezidi sana.
Ndo nini?
Ndio maana nakwambia Khalid Aucho, kwa sababu naheshimu professional wake, ana uwezo wa kumudu pressure za mashabiki wa Simba na Yanga. Ana uwezo wa kurudi Yanga na akacheza vizuri.
Kosa.
Kaimenya rafiki yangu. Da!
Ni kosa ile.
Ndio kwa goli la Saadi Bili ile bora tena.
Kweli.
Sababu ile pasi ilipopigwa fule muda alipokuwa anatembea.
Afa kapiga kisigino.
Alafu sasa nikwambie pale muda asili ya kufikiria kama atapewa tena ile mali.
Kwa Simba basi anacheza leo na Azam. Unaanza kumwombea nani? Na dua yako iko upande gani?
Sasa hivi sitaki mazoea nao yote afe tu. Niwatake Simba.
Hawataki?
Sasa hivi mdogo.
Ule mtaa ulikuwa mtaa gani ile video ambayo yatembea na wewe umo? Mlikuwa mnabandika mabango.
Ile ilikuwa Tandale ile.
Ile kwa Tandale kumbe.
Ile ilikuwa maeneo ya Tandale. Chama anashindana na kina Lebase. Kimbia sasa hivi kuliko Lebase.
Bwana wewe. No.
Mbona kamba pia alipiga juzi ile.
Ile kamba ya pili mwanangu.
Kaibadilisha mguu. Walinda wachezaji imefika mpaka Mudathir lazima aseme. Kwa sababu Mudathir anashindwa kufikisha ujumbe tu kwa wachezaji wageni Yanga Afrika wanapa thamani kubwa kuliko wazawa. Huo ndio ukweli. Pili, kama unavyojua tena, wako umezuza pasi zake siku akiamka vizuri. Kama angalia Mudathir ya basi Mr Calling Calling.
Ikadondoshia.
Ikapigwa mali Simba hajalipa ya time ile goli. Hajatendea haki goli lile. Lile tungefunga kwetu sisi. Yaani mchezaji wetu sisi ndio angefunga ile goli kuelekea kwa Simba.
Yaani kwamba Chama kiwepo Yanga ndo angeipiga.
Mechi ingeisha pale pale. Mimi ningeingia mechi ingeisha pale pale kwa imeisha. Hivi unajua wekezaji wa bilioni 200. Si ni viwanda hivyo kabisa hivyo GSM anajenga.
Ndio viwanda hivi.
Viwanda hivyo, wekezaji wa bilioni 200 kwa mwaka mmoja GSM kwenye viwanda anaingiza shilingi ngapi? Akitengeneza vinywaji tu. Afu anakuja anaweka kwenye mpira watu wenyewe mnaenda 10 tu uwanjani. Uwanjani yako kwenda mtu aende afu anakuambia GSM atapata kupita.
Nilimuuliza Makawila kwa nini aonekane, akasema kwamba yeye alikuwa anamalizia malizia harakati za uwanja wa Yanga. Sasa labda nimuulize mbele yenu Makawila, wewe Makonde kama wewe unaulizia harakati za Yanga na uwanja wao, wewe kama nani? Wewe kama nani?
Mimi si mwanachama Yanga Afrika.
Kama mwanachama Yanga ina mwanachama mmoja
Sisi ndio wenye uwanja wenyewe.
kwenye uwanja. Kwa ulikuwa unahangaikia nini yani?
Kumwombea dua tajiri afanikishe hili jambo. Nafikiri dogo hili. Ili ujue kama hujatumia akili kwenye kulitafakari, ukafikiria Yanga ilikoanzishwa mpaka hapa ilikokuwa na miundombinu ambayo tuko nao, utaelewa maana ule uwanja.
Ili kubwa. Ndio.
Lakini kama utatumia wewe kutumia akili zako ukachukulia uwanja ni kama baba yako anavyonunua eneo Chamazi na kujenga kibanda cha kulala, utaona kawaida tu. Pesa itakayowekezwa pale kwenda kujenga uwanja, unaweza kununua maeneo ya Jangwani hata matatu kama tajiri anataka. Kwa sababu uwanja nazungumzia uwanja wa kisasa watu 20,000 zaidi ya bilioni 200. Uwanja wa kisasa sasa umeona ule mchoro, sasa mchoro ule inakosaje kusha 200? Kama pale Arusha amekwenda 300 na mchoro ule na 35 pale Arusha unajua kama sikosei watu 35,000 bilioni 300 na sasa kama pale unataka 20,000 uwanja wa kisasa maana yake bilioni 200 inaenda. Sasa ndio tujiulize sisi wana Yanga ambao nimeona kuna baadhi ya watu wanahoji maswali ya kijinga kweli. Mtu anakuambia hiyo, kwa hiyo mkataba sasa mkataba hata kwa milele tumepata sisi. Toka Yanga kwanza unaweka gani kama wewe milele mpaka wewe milele gani hiyo kama mpaka miaka 100 ijayo dunia itakuwepo tu wewe na wewe dunia yako. Hapa hapa ambako sisi tupo hapa. GSM ajenge uwanja mkataba bakie tu. Hata yeye GSM kwa yupo bakie tu. Kwani sisi tutakuwepo? Wewe unapiga hesabu uwanja na baki milele utakuwepo.
Hizo hesabu za Kimakonde hizo.
Hesabu za kimakonde na pesa za Kinyangindo. Eti mtu anasemaje?
Changamoto
Wewe uliona vipi mkataba milele? Atuambie mkataba mwisho wake lini? Unaona akili kwa Yanga na miaka 90 na uwanja gani? Uwanja wa mazoezi uko wapi Yanga? Yanga mpaka sasa hivi tunaenda kukodi mpaka Loyola kufanya mazoezi. Tushakwenda kukodi Loyola. Sasa unasemaje?
Mabibo pale.
Unajua kuna watu wengine sio wanasema wanafikiria akili gani si. Wewe mtu anakuambia asilimia 50, ile hata kusema asilimia 95 GSM Yanga asilimia 5. Bado ungekuwa Yanga tu. Na tungeendelea kusumbulia mjini.
Sawa.
Hapo shatosheka kwanza.
Inaonekana kama kuna watu wameshakukwaza.
Ule uwanja una faida kwa Yanga kuliko karibu zaidi. Kwani GSM bila kujenga ule uwanja kuna kitu chake kitakwama? Mtu anataka kutoa cha kumbukumbu wala muombe dua eti anaanza kujifanya anauliza maswali.
Hapana, mambo yanaendelea.
Mtu mwenyewe anauliza maswali afika akasoma Ngumbalu anauliza maswali ya mkataba Yanga.
Kwani maswali yanaendana vipi na Ngumbalu?
Sasa una elimu ya jambo. Au hujui Manchester anamiliki uwanja vipi? Hujui Barcelona anamiliki uwanja vipi? Hujui. Wewe na Barcelona na uwanja ni wa Manispaa ya Catalunya, lakini unaitwa uwanja Nou Camp. Kwa maana kuna mkataba wa muda wote wa Barcelona na Manispaa ile muda wote. Kama unavyoona KMC team na KMC, kwa hivyo kawaida tu. Mikataba uwanja hata leo ukienda pale Arsenal, uwanja Emirates maana kuna mikataba aliingia kati ya mjengaji na mtu alikuwa anajengewa. Sasa ukiangalia biashara ya mpira Tanzania, tunakwenda pale kucheza mechi hapa National Stadium. Mapato unacheza na Azam na Yanga unakusanya milioni 40, milioni 50. Sio milioni 150, milioni 100. Igawanye hiyo hela inabaki shilingi ngapi?
Mm.
Je, sema anabaki na shilingi ngapi? Maana Yanga atakuwa anapata 50 kwa kutoa lile eneo ambalo sasa hivi hata mtu akaambiwa akalale bado hawezi kulala. Lakini linatengenezwa Yanga na kuvuna hela asilimia 50, unasemaje? Mtu sio kumwombea dua. Yaani leo Yanga ikiingia milioni 300, ikiingia 300 tukitoa sijui nini nini vyama nini sijui ZFS sijui nini, mzigo unaobakia 50 GSM 50 Yanga, unasemaje?
Lile lile eneo. Eneo ambalo lilikuwa liingizia hela.
Tukitunza huo mzigo alafu wewe ndio inakuwa na Yanga, maana vile vibuyu tunatumika mpaka kwenye viti vya kukalia. Watu jamaa tuna akili gani? Ile tumuombee dua GSM afanikishe jambo hili, itakuwa ni sona. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, atakapomjalia GSM kwanza ujenzi, maana yake na mimi itakuwa ni moja kati ya watu ambao nilioshiriki. Kama vitabu havitaandika kwa jina, basi vitaandika katika kumbukumbu ya watu waliokuwepo kwa wakati huo. Kwa hiyo bado itakuwa kumbukumbu yangu ipo tu. Alafu vizuri sasa, ili jambo linatoka kwenye kupiga kichwani.
Lakini unajua mimi hapa kuna kitu nimekisikiza kwamba tunguli mnaweka
mpaka kwenye viti sa kwetu.
Kwa mfano kama ni dabi, unaweka na masharti kwamba kaa hivyo hivyo hiyo tunguli stoya.
Sasa sisi funguo za milango anakuwa nazo nani?
Uwanja si Nyewe wenyewe.
Labda wewe ndo ukabadilishe kwenye jengo la Yanga sasa jezi. Sasa tunafunga vyumba, tunafunga mambo vengine vyote.
Mle ndani Ndio.
Waandishi namba subiri kwa Chagamba. Kuna watu wakapite, kata vitabu.
Makawila jana mwisho wa siku JKT anakufa pale pale nyumbani kwake.
Ushindi wa Yanga kwanza ndani ya Meja Isamuhyo. Tunashukuru tumesonga mbele hatua nusu finali. Ratiba inasema tunacheza na nani sasa?
Subiri kwanza wamalize wote.
Wa leo au anapanga tena upya?
Ni wa leo.
Alafu mshindi wa leo?
Yaani washindi wa leo wanaicheza muda kama mmecheza nyie.
Simba au nani? Au nani?
Wewe twende kwanza kwenye ushindi.
Tujue kabisa, leo naambia kabisa nani?
Wewe sema kwamba Wewe omba tu hiyo dua.
Kuna dua nataka niliombe. Basi yote atakayekuja tutapambana naye, na nishukuru unapata mabao mazuri.
Sababu adui
Bao la kwanza nafikiri Pacome alimpa mtoto. Asema ile shada Pacome alimpa mtoto kibatari, ikachoma tambi, ikachwa na moto, afu kibatari kikaachwa sebleni. Mtoto kaja akapiga teke tondoke. Chuma cha kwanza tunapata. JKT anajenga yenyewe. Chuma cha pili kama unavyojua tena. Pacome Zouzoua pasi zake siku akiamka vizuri, kama angalia muda asili ya basi Mr Calling Calling. Ikapigwa mali kaka kambani, muda anaenda kuchukua simu ananiwakilisha.
Kuna anayepokea jamani?
Wataelewa wenyewe, na maana hapo kuna salamu inatumwa kwamba tunalitaka na taji na sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo kila sehemu ambayo Yanga inashiriki msimu huu kwenye mashindano yanayofanyika hapa kwenye ardhi ya Nyerere, bado tupo kwenye mpango wetu mzuri wa kuelekea kuwatafuta mataji haya tena kwa mara tano mfululizo. Kwa hiyo tuwashukuru wanajeshi wetu na Chagamba. Jana tumeona beki wa JKT amejifunga, na hii inaendelea kuwapa elimu wale mashabiki ambao hawajui makosa ya mchezo wa mpira kwa mchezaji kuwa anakuwepo kwenye wakati wowote. Juzi tulifanya interview Chagamba, tulizungumza kwa kirefu sana, nililalamika sana jambo la Bakari Nondo Mwamnyeto kutokupewa fair, kutokupewa fair na baadhi ya mashabiki na baadhi ya wachezaji wengine ambao nao wana kawaida ya kumuona kama Bakari ni mtu ambaye anakosea kama kwa makusudi. Lakini Bakari huyu nikaleka kumbukumbu yangu ya nyuma, Yanga tunakwenda finali alifanya mambo makubwa sana sana sana. Kwa hiyo jana wameibuka mashabiki wanaendelea kwa kula matapishi yao, wale wale ambao walitoa maandiko mengi na maandiko marefu. Jana wakakusanya makamera pale Meja Isamuhyo na kuanza kujikosha. Mimi nawakumbusha tu ndugu zangu ambao wengi tu, wengi Si kuhusu yani mpaka yani mtu kujua kama yeye anatakiwa walinde kina Mudathir na kina Pacome wanapofanya makosa waone kama ni kitu cha kawaida kwenye mchezo.
nani kajikosha kwanza, kajikosha nini? Kajikosha nini?
Wanasubiri mpaka Mudathir haya aseme kwa hiki kilichofanyika sio sahihi. Mimi kila siku naambia ndugu zangu tujifunze kuangalia mipira. Kama tunaweza tukaangalia mpira Uingereza, tukaangalia mpira Spain, tukachambua na tukazungumza vizuri, basi na hapa kwetu Tanzania mpira ndio ule ule, sheria ni zile zile na wachezaji ni wale wale. Kinachopishana ni ukubwa wa mashindano na quality ya wachezaji tu wanaotumikia eneo ambalo kama basi.
Eneo anakofanyikia mashindano.
Lakini leo ukichukua makosa Bakari Nondo Mwamnyeto, kama ni issue inamhusu wewe binafsi na sio issue ya timu, maana yake ni makosa. Bakari kasaidia mama ngapi ndani ya Yanga? Na hawa hawa waliotoa maandiko baadaye wanageuka, yani wanakuwa kama tabia za kimalaya malaya kwa Kiswahili, sababu malaya malaya si mtu ambaye anakuwa na msimamo. Ndio Kiswahili fasaha iko. Tabia za kimalaya malaya, yani leo unaongea hivi, kesho huyo huyo unabadilisha maongezi, unaongea hivi, unataka uteke attention kwa watu wakusikilize na waamini kwa eti wewe unajua kama yale alikuwa ni makosa ya kawaida. Kama ulikuwa unajua makosa ya kawaida, kwa nini ulianza na maandiko baadaye ndio unakuja kuandika habari hizi, unasema habari hizi?
Maandiko alikuwa msimamo gani labda?
Misimamo na kama Bakari Nondo Mwamnyeto anatuchomesha sana. Mtu akamweka mpaka na Prince Dube kammention kwenye andiko lake. Alafu jana karudi huyo mtu anakwambia Bakari Nondo ni mchezaji wetu, unaona tuwalinda wachezaji, imefika mpaka Mudathir lazima aseme. Kwa sababu Mudathir anashindwa kufikisha ujumbe tu kwa wachezaji wageni Yanga Afrika wanapa thamani kubwa kuliko wazawa. Huo ndio ukweli. Kuanzia kwenye huku kwetu sisi mashabiki tuna attention kubwa sana. Yaani muda wetu mwingi sisi tunafikiria wachezaji wageni kuliko wachezaji wazawa ambao wanajituma sana. Huyu Mudathir kafikisha ujumbe sio tu kwa ajili ya Bakari. Amefikisha ujumbe na hata kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu kuna kipindi alipitia wakati mgumu ndani ya Yanga. Hawa mashabiki walianza kuzungumza maneno kama Mudathir hastahili tena kuanza ile namba. Hapa Yanga hiyo hiyo ujue, lakini kuna kipindi cha Gamba na kukumbusha Fiston Mayele ashakaa mechi 8 na Yanga Afrika hajafunga goli lolote, lakini mashabiki wa Yanga wale ambao wanaonekana kwenye kila michezo mara nyingi wanatokea kwenda, walikuwa wanasema kama huyu mchezaji apewe muda, ni mchezaji bora atarudi tu. Mbona wachezaji wazao apewe hizo muda? Ndio hapo sasa iliporudi.
Kama kuna kama namna fulani ya
Kuna double standard baadhi ya mashabiki wa Yanga wanawapa wachezaji wa Yanga. Na sasa kitu kibaya zaidi, mashabiki Ndio wanakuwa wanaongea sana vyombo vya habari, wanakuwa karibu na viongozi wa timu muda wote ukienda pale Jangwani wawe wapo.
Ngoja wazungumzia my influencer.
Mimi sijui kama ndo anaitwa, mimi sijui ya, kila muda, alafu mtu huyo baadaye anakuja anabadilisha yale maneno, anakwambia bana Bakari Nondo Mwamnyeto ni kapteni.
Maana wanaongea sana.
Of course Bakari, hata ningekuwa mimi nisingeweza kwenda kucheza mchezo ule wala kuwepo kwenye sehemu ya timu, singeweza. Lazima ningemwambia mwalimu, naomba nikakata wiki nyumbani kwanza. Ni kwa sababu sisi mashabiki ndio tunawapa wachezaji nguvu na sisi ndio tuna nafasi ya kuwa wachezaji nguvu. Leo angalia mashabiki wa Real Madrid walivyomuua nguvu Mbappe. Mbappe anatamani tena Madrid leo. Anatamani tena Madrid.
Kwa hiyo ni mzunguko ule ule.
Ni mzunguko. Aliyemsainisha Mbappe ni Florentino Perez, lakini Mbappe leo hana hamu Madrid kwa sababu ya mashabiki wa Real Madrid. Kwa hiyo mashabiki ndio tuna uwezo wa kumtengeneza mchezaji na tuna uwezo wa kumuua. Mimi ukiniambia Bakari Nondo Mwamnyeto sio mchezaji bora ndani ya Yanga, nitakuwa na maswali mawili tu ya kujiuliza. Kama nikumbushe wewe kwenye mafanikio ambayo Yanga ameyapata, utoe mchango wa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye haya mafanikio yote ya Yanga Afrika aliyopata.
Yaani toa kila alichokishiriki yeye.
Toa, tuone kama tunayo haya. Tumeenda kule na Rivers United kapiga assist mbili kule. Mmoja akachukua hatua tatu kamweka Fistoni na kupasa nyavu.
Akaidribble kuanzia katikati ya uwanja mpaka kule.
Hamshasahau. Watu wanasahau je. Assist zote mbili katoa yeye kule. Tumekwenda na Marumo Gallants anapiga bonge ya kazi moja kubwa sana akapiga Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa wanataka afanye nini? Lakini haya mambo yanapewa nguvu na nani? Lakini utakuja kushangaa sasa, mashabiki ambao wanazungumza maneno haya, alafu unakuta baadaye kiongozi anarudi naye anasema bana kweli msifanye hivi. Kesho kutwa anakuta ndipo karibu na kiongozi huyo huyo.
Yaani yule yule shabiki yule ambaye kama hana msimamo, unamkuta kesho yuko na kiongozi.
Ushikajilization umezidi sana.
Wa?
Ushikajilization umezidi sana.
Ndo nini?
Kwani una undugulization na ushikajilization?
Yaani ushikaji afulization.
Yaani wewe mtu aharibu apatie, ukitaka kumwambia ukweli.
Yaani
Mimi nitawaambia mashabiki wa Yanga kwamba tunatakiwa tuwalinde wachezaji wetu kwa sababu wamefanya mambo makubwa sana.
sio mpaka mkumbushwe.
Hakuna haja kukumbushwa, yaani kuheshimu mchango wa mchezaji. Hata mimi ukiniambia hata Isaka Boka hajafanya makosa Zanzibar kule kwenye mechi national, utatoa mchango wa Isaka Boka sababu yale makosa unalalamika uko pale uwanjani unashangilia, baada ya kutoka pale unasema, ukiulizwa unasema tulifanya makosa kwenye eneo letu la defense, ya hadi akapata goli.
Alifanya
Hata wao walifanya makosa, imepigwa mahali mtu akashindwa kuokoa, mtu kaenda kati ya kamba.
mkapata pia.
Kwa hiyo ukizungumzia mchezo wa mpira wenyewe umekaa kwenye maboksi mawili.
Kwani ngoja, aliyetia kamba mwenyewe aliwatia hali kamba nani?
Ibrahim Abdalla Bacca.
Eneo la ulinzi hili.
Hilo kazi hiyo, yani kwambiaje? Yani mimi nasema mimi sana zimeisha gamba. Sijui watu wanakoga wanafumbaga macho, sijui wanajisahaulisha, hawataki kutumia akili kwenye kufikiri.
Aliye equalizer ile goli la pili kwenye dabi nani? Si Kaka Beka.
Ndio nini sasa?
Si Bro Beka ndo aliequalize goli la pili ile. Kajitolea kidogo amvunje kichwa.
Kwa masiala nini? Yaani ile Bakari Nondo na Baka na kazi ya washambuliaji imeshinda kaenda kumaliza shughuli mwenyewe.
Kamaliza mwenyewe.
Kwanza wewe unasema kabla tushapuka chuma cha pili katika kikao. Watu wamekwenda kujadili Simba tunaifunguaje Simba tupate kusalisha hizi goli. Anasema bora tusishinde. Lakini tutasalishaje hizi goli? Alafu anaangalia jukwaa na muona kikundi cha washabiki wa Yanga wachache sana. Tupambane tuwape furaha wale.
Au.
Hao hao. Sasa mimi nataka Bakari afanye nini? Bakari ndio kwenye historia ya Yanga hakuna kipindi ambacho mimi naweza kusema ile backline ya Yanga amefanya vizuri kama kipindi cha Bakari. Maana yake sidhani kama kuna unbeaten nyingine tushapata kabla Bakari Nondo Mwamnyeto kwa chezi. Bakari huyu ndo katuletea unbeaten huyu.
Ndefu vile ndio.
Unbeaten huyu. Bakari tumekwenda mpaka finali huyo huyo ujue.
Sababu mimi inatengenezwa na eneo la ulinzi ujue.
Mpira cha Gamba anacheza kwenye box mbili tu. Mengine mbwembwe.
Kule na huko.
Kushambulia na kuzuia tu. Mtu anakuzidi kwenye kuzuia na kushambulia lazima akushinde kwenye mchezo. Wewe piga pasi 800. Sisi tumecheza na Chelsea Barcelona. Xavi Hernandez kapiga pasi za robo finali za Chelsea, akapiga na za nusu finali za Chelsea. Tumecheza na Chelsea na Barcelona. Yaani yule Xavi Hernandez pasi alizopiga dhidi ya Chelsea, kapiga pasi za Chelsea nusu na robo zote kapiga yeye.
Okay, ndio.
Lakini tumekufa sisi, tumetolewa. Kwa sababu Chelsea hakuruhusu goli kwenye eneo letu sisi ndio dogo kati ya kamba.
Napiga na akakufungeni.
Tumekuja Spain huko tukapata mbili kwenye kushambulia, Chelsea Ferran Torres anatia kamba nyingine. Sisi tumengoka. Kwa hiyo kwenye mpira maboksi mawili tu.
Mkaondoka nyinyi.
Kwa hiyo haya maboksi mawili usichukue lawama ya mtu personal. Chukua hii kama sehemu ya timu. Kwa Bakari alifanya makosa kwenye sehemu ya timu, maana yake huyu ni mchezaji ambaye kuna mambo kashafanya, unapaswa kuichukua hii kama makosa ya Yanga, lakini usimveshe mzigo mchezaji mmoja. Tena kwenye maandiko, unajua mimi anapokuja mambo ya maandiko ndio anachukia sana.
Kwa nini?
Unajua ni kumbukumbu mbaya sana. Na ndio maana hata hizi dini zimeandikwa kwenye vitabu. Nafikiri ningesema watu wangeondoka tungeelewana saizi hapa. Kwa sababu vitabu ndio kumbukumbu. Yaani ndio kumbukumbu ambayo hata mahakamani ukienda inakubalika hiyo kumbukumbu hiyo. Ndio maana ushahidi ambao ushahidi wako unaandikwa kwanza pale. Toa maelezo yako. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto ni sema nimpe pole kwa baadhi ya maandiko ya kijinga ambayo yalifanywa na mashabiki wa Yanga, ambao mimi naweza kusema ni mashabiki ambao hawajui mpira. Kwa sababu mtu yote anayejua mpira hawezi kuongea vitu kama vile juu ya dhidi ya mchezaji wake. Mchezaji wako ni mfanyakazi wako. Maana yake unatakiwa uwe na kumbukumbu kisha kufanyia kazi ngapi mzuri kwenye taasisi, na unapaswa kumlinda kwenye hali na mali. Na hii mambo isitokee Isitokee tu ikaonekana kwamba wakifanya wengine ni makosa na pale pale Chagamba, alafu wakifanya wengine inakuwa ni kosa la kupitiliza. Hapana, wote ni wachezaji wetu, tunapaswa kuwalinda kwa sababu kila mchezaji ana mchango wake katika wakati huu ambao anaitumikia timu.
Ni muda mrefu sana mlikuwa mjapata matokeo dhidi ya JKT akiwepo nyumbani.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza mnawatumia JKT kwenda hatua ya nusu fainali. Kwanza ulijisikiaje baada ya kuona mchezo unatamatika afu mmewapiga na mmewadominate? Yaani
Mimi nimejisikia vizuri sana kwa sababu kwanza historia yenyewe ya uwanja ule, historia ya uwanja ule inatuhukumu, ni uwanja ambao ulikuwa ni mgumu sana kwetu, lakini pia JKT sio timu dhaifu hasa inapokuwa kwenye uwanja wake nyumbani. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa ndogo, nafikiri ndio mechi ya kwanza tunashinda na JKT ikiwa anacheza ndani ya Meja Isamuhyo, ukiacha michezo kadhaa ligi ambayo tumepata sare kama sikosei. Kwa hiyo kwangu ilikuwa furaha sana kwa sababu ni mchezo wa knockout Chagamba. Mchezo wa knockout unakuwa hauna timu ndogo. Kila mchezo wa knockout maana yake inakuwa ni tunaangalia mechi, hatuangalii unaenda kucheza na timu gani. Kwa hiyo mechi ilivyokuwa inaendelea ilikuwa ni kitu cha kufurahisha sana baada ya kuona kuwa tulipunguza pressure baada ya kuscore zile goli mbili kwenye kipindi cha kwanza. Maana kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi ambacho kilitutaka zaidi tulinde kile ambacho tuko nacho, kwa sababu kulikuwa hakuhitajiki kitu kingine zaidi kwenye mpango wa mechi. Mpango wa mechi ilikuwa ni sisi kusonga kuelekea hatua ya nusu finali na hasa kwenye zile dakika 90 bila kusubiria kwenye hatua penalty. Kwa hiyo napongeza wachezaji wetu, mimi nimejisikia vizuri na hiki ni kitu ambacho mimi binafsi sikuwa nimekitegemea sana kabla ya mchezo. Nilitegemea mchezo unaweza kuwa mgumu zaidi ya pale, lakini kitendo cha wachezaji wetu kutumia makosa ya JKT na nafasi tuliyopata kuwa magoli ndio zilienda kumaliza mchezo. Na
Yanga ndio timu pekee ambayo ina unbeaten ya 26 ya 28 FA.
Yeah.
Yaani toka unafungwa Kigoma 2021 mpaka leo hamna aliyeweza kufunga FA.
mpaka leo Na ndio maana ninawaambia kila siku mashabiki wa Yanga katika hivyo vitu, wakati wanazungumzia maandiko yao ya kijinga, sisahau na hizo kumbukumbu Kuziandika, maana hizo kumbukumbu zote zinatokea dhidi ya hawa wanajeshi wetu ambao tuko nao hapa.
Kuziandika.
Wengine hizo unbeaten kutoka Kigoma mpaka leo hapo. Bakari Chagamba tulikuwa naye kule Kigoma kwani?
Alikuwepo.
Mpaka leo. Kwa hiyo hizo kumbukumbu zote unazitoa hizo, unazitoa kwenye kumbukumbu za hawa wanajeshi wetu, na ndio maana nakwambia moja kati ya kocha cha Yanga ambacho kinatakiwa kupongezwa. Mimi sina kumbukumbu nzuri kwa sababu kuna nyakati nyingine sikuwa nimezaliwa. Kama tulisha kupata mafanikio ya ndani ya uwanja kama hivi ambavyo tumepata katika miaka minne hii ya hawa kina Bakari Nondo Mwamnyeto walikuwa wanatumikia ndani ya Yanga, mimi sina sikumbuki. Yaani unbeaten ya michezo 49 tukaja kufungwa, unakuja unbeaten tena ya michezo yote tulifika 40 na tukaja kupoteza juzi na nini na Dodoma, unakuja kwenye FA michezo 20 na. Kwa hiyo hizi ni kumbukumbu ambazo watu wanatakiwa kwenye yale maandiko, wakati wanaandika maandiko ya upumbavu wakumbuke na hizi wao wanaweka basi waseme jamani, Kumbukumbu, kwa sababu hauwezi kuwa na kocha cha unga na dagaa ukafika hizo unbeaten, kwa sababu haya ni mashindano ambayo ukipigwa haupo.
Kumbuko yani. Umeondoka yani.
Kuna watu washa dominate ligi kuu lakini kawashinda kupata hivyo vitu kwa sababu ni ngumu Chagamba. Huku pambane huku ligi kuu unaongoza ligi, lakini huku uendelee kupambana uwe bado uwepo kwenye mashindano. Sio kitu kidogo Chagamba. Unachukua ligi misimu minne, unachukua CRB Federation misimu minne, bado msimu wa tano unaongoza ligi kuu, bado CRB Federation uko nusu finali. Hawa watu wanataka kupongezwa Chagamba.
Mno, mno.
Sasa wewe hiyo timu gani ya mpira kwamba itakuwa yenyewe iwe inacheza tu haina makosa mwaka mzima au miaka mitatu minne, hiyo timu gani?
Na inashindana kina nani ambao hawajirekebishi?
Basi la itakuwa ni timu ya mashetani sasa hiyo.
Sawa, kuna jambo mimi nataka tuzungumze hili kidogo.
Yeah.
Chama amekuwa mchezaji bora mechi 4 mfululizo.
Yeah.
Sasa hivi zimeanza kutembea zile clip tena, na wewe nimekuona kwenye zile clip. Na Chama tunaye tunatamba naye, ulikuwa unabandika mtaani. Ule ulikuwa mtaa gani?
Nilienda moja afisa habari ipo kwenye mstimu. Nilikuwa naye apepea pale kama alikuwa mwembamba kipindi kile. Mwembamba mdogo. Sasa mwili wote sasa anapanda. Yuko mdogo.
Anasema ule mtaa ulikuwa mtaa gani? Ile video ambayo yatembea na wewe umo.
Ile ilikuwa Tandale ile.
Mnabandika mabango. Ile kwa Tandale.
Ile ilikuwa maeneo ya Tandale. Mpira bana.
Kijana kama hakujitoa sana
Afisa habari anapepea namna hii.
Na t-shirt ile. Kijana kama Kama hakujitoa kweli.
Ndio mambo ya football. Kafanya fujo nyingi sana mpaka Msimbazi. Inaonekana Chama hakupenda ile matendo yani. Na kama akatoweka kiporo, maana Chama sasa hivi. Chama anashindana na kina Lebase. Kimbia sasa hivi kuliko Lebase.
Bwana wewe. No.
Mbona kamba pia alipiga juzi ile?
Ile kamba ya pili mwanangu.
Kaibadilisha mguu.
Kaitwa huko kapiga kevu.
Watu wakaja kapiga kevu. He! Huu ndio yule yule huyu kachukua tuzo ya wachezaji bora
mara 4 mfululizo.
Hiyo ni man of the match hiyo. Ni ishara kwa mchezaji bora. Yaani ishara kwa mchezaji bora Chagamba ni kufanya vizuri kwenye michezo ya back to back. Kwa hiyo namuona Chama watu wasiangalie zaidi age na wasichoke. Unajua Watanzania wana kawaida kuchoka kitu. Na kwamba ashacheza sana, hiyo sio hoja. Hoja tunaangalia sasa hivi anafanya nini. Na kila siku nimekuwa nakwambia Chagamba, hii ligi yetu haihitaji zaidi sana umri. Inahitaji current form tu. Tumeona Chama karudi kwenye form hapo sasa hivi. Simba kuna wachezaji wangapi vijana hapo pale?
Wapo kibao.
Ni waweke daraja la Chama la sasa hivi.
Wengine hata waingie hata kosi.
Mimi sikwambii daraja la wakati huu, hapo sasa hivi tu. Kina Morrison anashindwa zidi ya Chama huyu. Ana miaka mingapi Chama? Kwa hiyo Yanga tunaweza tukaangalia tukamwambia na kusogeza hata Khalid Aucho tu pale.
Kubwa kuliko wao. Eti
Sasa anafanya kazi namuona basi kila anacheza vizuri, anasogeza tu anatumikia vizuri tu yule. Yule Aucho nakwambia akimleta leo Yanga anacheza kiungo namba 6 yule. Luka anasogeza namba 8 na utashangaa lazima vizuri tu Aucho.
vizuri tu.
Kwani Wacha kama mpira nikwambiaje?
Unaweza kwa ushauri wako
Mimi kama ningekuwa kiongozi wa Yanga sasa hivi, Khalid Aucho narudisha msimu unaokuja. Kama hata amecheza mkakati atacheza, lakini anaweza kucheza ndani ya
Chama kaperform.
Sasa Andambwile hayo Andambwile anaweza Aucho.
Hawezi.
Sasa kwa nini usimlete pale?
Yaani Aucho huyu unayesema anaisha.
Huyu amwezi. Kwa tu umri wa mati Chagamba, mpira anacheza kwa performance ya muda huo. Unaweza ukaona umri mdogo lakini ngoma huna wakati huo.
Maombi yako kwa Simba basi, anacheza leo na Azam. Unaanza kumwombea nani? Na dua yako iko upande gani?
Ah, sasa hivi sitaki mazoea nao yote afe tu. Niwatake Simba.
Hawataki?
Sasa hivi? Ah, nipumue kidogo. Hizi mechi hizi hapa hizi.
Alafu wewe uliombea waje.
Hizi mechi
waje muungano.
Muungano naomba aje, rudisha clip yangu ile.
Wasijivunje.
Walivyokuja nikasemaje? Nilivyoona wamekuja.
Wako serious sana bwana.
Viongozi wakaanza kushangilia. Bana yeye, mimi leo nataka hata mwashinde. Simba pangusu asije.
Ah, Simba afungwe.
Ah, vipi bwana? Hakuna mazoea ya kutaka shamba la mbigili pando barazani kwako. Makubali zetu wale hata kama kiwaje sasa hivi wagumu.
Leo wataki.
Ah, password zao shakuwa nayo wale na tayari na motivation. Mechi ngapi hatujafunga? Tatu hizi. Katika tatu wametupiga moja, sare ngapi?
Wanaona inawezekana.
Sasa wakija nafikiri inakuwaje? Na hii ni sifa babu tena ile kwa sasa hivi. Babu sababu siasa Yanga anatafuta sifa dhidi ya Yanga. Au mwangalizi ya Yanga sasa hivi anapofanya babu.
Babu ndo Chama.
Chama. Dhidi ya Yanga unamwona Baraka analofanya. Sema katika wachezaji ambao mimi nasema ni professional Tanzania ni Mwamba Lusaka. Iangalie pressure ya Chama akiwa Simba. Mashabiki wa Yanga Afrika tulikuwa tunasema Chama babu mzee amezeeka, shughuli imekwisha. Chama alipotoka Yanga, alipotoka Simba. Tena alikuwa anaitwa mpaka Kilema, mlemavu. Yanga tulikuwa tunamuita Hakuwa Simba.
Mmoja mfupi.
Alipotoka Simba kuja Yanga, Mashabiki wa Yanga tukamsafisha, wa Simba wanasemaje?
Mkamsafisha. Wakamkanda.
Unaona hiyo pressure hiyo? Yanga alipokuwa anatoka tena Chama kwenda Simba tulikuwa tunasemaje?
Mkamkataa tena huyu.
Chama kai, mashabiki wa Simba wanasemaje, kwa nini kaja kufanya nini hapa? Leo yule ile sasa ndo maana halisi ya mchezaji professional.
Leo hii mambo
Maana halisi ya mchezaji professional ni kuhimili pressure za ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kati la Chama kama angekuwa sio mchezaji professional ambaye anaweza kuhimili pressure nje ya uwanja, sasa hivi hayupo. Na ndio maana nakwambia Khalid Aucho, kwa sababu naheshimu professional wake, ana uwezo wa kumudu pressure za mashabiki wa Simba na Yanga, ana uwezo wa kurudi Yanga na akacheza vizuri.
Labda tutawasikiliza
na kama ingekuwa huo ni mkeka, basi huo ni Barcelona na Yanga. Na huo afuna ika Barcelona ashinde. Utakuwa unanielewa hapo.
Nishakupata.
Kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana ya Aucho ana uwezo wa kuja Yanga na akaperform. Kwa sababu naheshimu uzoefu wake, lakini pia uzoefu alionao bado angekuwa na uwezo wa kutumikia Yanga, isipokuwa ni basi tu kuna zile vitu kama ninavyokuambia ni watu kuona fulani kacheza sana anastahili kwa tena basi asiende kutumikia timu. Lakini leo Chama anatufundisha kwa mpira ni kujitunza na kuperform. Leo Chama unamuona hapa sasa anaimbwa. Kwa hiyo hoja hapa sana sio umri, hoja ni unafanya nini ndani ya uwanja katika wakati husika. Kwa hiyo leo Chama nimpongeze, anafanya kazi nzuri ndani ya timu yake na hii ni kazi yake wala sio hisani. Na mashabiki wa Simba kumwimba ni haki yao kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri.
Unaumia kumuona Chama anafanya vizuri akiwa Simba?
Vibaya mno, kwa sababu naona nafasi yake Yanga ingekuwepo sasa hivi angecheza. Sikipindi kile alikutana na Khalid Aucho, alikutana na Ziki. Angecheza sasa hivi. Muda wa kucheza alikuwa mchache sana ndani ya Yanga, hatukumfaidi Chama sisi. Mabilioni ya fedha alienda lakini hatukumfaidi.
Na kama ndo Chama dabi angeipiga chuma ile ambayo mlifungwa nyie hivi.
Kama angepiga kwetu tungesema Chama kazika waliomleta kawazika.
dabi
Kwa sasa goli Simba hajalipa ya time ile goli. Hajatendea haki goli lile. Lile tungefunga kwetu sisi. Yaani mchezaji wetu sisi ndio angefunga ile goli kuelekea kwa Simba.
Yaani kwamba Chama kiwepo Yanga
mechi ingesha pale pale. Mimi ningeingia mechi ingesha pale pale kwa maisha. Tungeingia uwanjani wote.
Wewe.
Wote tungeingia uwanjani. Sasa mechi inaendelea nini?
Kwa nini?
Isiharibike, ibaki kumbukumbu ile siku goli lile ndio liwe story.
Yaani
Tungeingia mechi ishe. Kwani ile mechi zimekuja kufunikwa na sare. Kwani sisi matukio mara moja kwa fanya. Tumefanya tu KMC na mashabiki kamba Mechi tumefungwaje mechi haijaisha?
Mashabiki. Imeishia.
Bado sisi Simba alikuwa anaongoza haijaisha. Kwa hiyo sisi tungeingia uwanjani kulinda status. Goli kocha kamba goli kali lile. Lile sio msimu huu, ukisema kila msimu liingia hata msimu 10 na kwa goli bora lile.
Kama ukitaka liingia kwenye
kila msimu. Hasa magoli ya kupiga hapa na Bagamoto mashuhudia mangapi? Kama kacha mwenyewe ile chaga hapa kampa mtu afa katema mata afa katoka.
Sasa kama offside hivi.
Offside. Makengeza hayo. Kuna wakati nataka waende na miwani uwanjani, tulazimishe kuna kama makaile. Offside ile. Kuna mtu mmoja kaganda pale kampisha Chama aende. Kampia Chama aende kama nenda baba. Mama sakafu. Ah bana goli haya unavunja watu wa mgongo kama uko vizuri.
Haya bwana.
Hapo unajitu tena kwa bali Chama si mlevi, Chama kazeeka, wewe una akili timamu kweli. Chama kazeeka huyu. Chama huyu kazeeka huyu. Ana goli ngapi sasa hivi?
Zile acrobatic ngapi hawafungi?
Masiala. Kila siku acha joto nazikosa inafika chini kama gunia zile. Wachaja kibongo kwa acrobatic anipiga
kuna jana kuna moja hivi ilianzishwa na Mudathiri akampa Depo, Depo akamrudisha Mudathiri, Mudathiri akapiga kisigino. Depo akamrudisha tena akamwambia malizia mwenyewe.
Muda bwana sasa kachelewa kupiga wale ligi kwa bunge la goli.
Umeona ile setup uliyofanya pale? Angalia sasa tukio la muda asili yako ya kumalizia.
Sasa
Ile mali akaimenya rafiki yangu. Da!
Alikosa ile.
Ndio kwa goli la Saadi Bili ile bora tena.
Kweli?
Sababu ile pasi ilipopigwa fule muda alipokuwa anatembea.
Afu
Afu sasa nikwambie pale muda asili ya kufikiria kama atapewa tena ile mali.
Afu ndipo akamwambia
Wewe wenda wewe, mimi nimeirudia ile mechi. Yaani Mudathir akutegemea kama ile mali atapewa tena na Depu. Sababu Depu si striker mshambuliaji na mshambuliaji sio na asili ya uchoyo. Ile ingekuwa kama Mudathir anapiga na Pacome, Mudathir ingekuja Pacome ataileta, lakini Mudathir akaja pa Depu anamaliza. Alafu Depu akamtemea tena cha.
Ikatiwa tena.
Alafu imeenda kutoa sehemu nzuri kabisa rafiki yangu.
Ile ya kufunika bomba akachelewa.
Matukio ya kutoka na vigoli mtashumtale. Unapiga kamba ile uko form 3. Sio mchezo, unakataa wewe siku hiyo. Famasiala makundi kwa makundi. Kwa bonge moja la setup. Alafu ile sababu Rasi alianzisha mwenyewe.
Afu mimi kile kisigino kile afu ngoma ikarudisha tena malizia mwenyewe.
Kuna muda mwingine naye anazioteaga.
Ile ya pili.
Pigwa Na kuunga kama kaikosa labda asili ile mara afu akaangalia naenda golini kwa lile.
Ikapita pembeni.
Mr. Calling.
Tumalizie bwana.
Tumalize. Kwa nini waache maandiko ya ovyo? Maandiko ya ovyo dhidi ya wachezaji. Mimi ndio malengo ya interview yangu ya leo kwa kukumbusha kwamba mimi nasema wajinga kwenye football. Hawajui maana mchezo wa mpira wa miguu. Kuna mashabiki aina mbili. Kwanza kuna hili kundi ambalo linakosoa mkataba wa Yanga na GSM. Hawa ni watu ambao hawajui mpira kabisa. Yaani kama unataka kufuatilia faida inayopatikana kwenye mpira, kwanza uwekezaji wa bilioni 40, uwekezaji wa bilioni 200. Hivi unajua uwekezaji wa bilioni 200 si ni viwanda hivyo kabisa GSM anajenga. Viwanda hivyo, uwekezaji wa bilioni 200 kwa mwaka mmoja GSM kwenye viwanda anaingiza shilingi ngapi? Akitengeneza vinywaji tu. Afu anakuja anaweka kwenye mpira, watu wenyewe mnaenda 10 tu uwanjani. Uwanjani kwenda mtu aende, afu anakuambia GSM atapata kupitia nini sasa kwenye uwanja? Kwa sababu sasa hivi KMC hatujazi.
Yaani sema kwamba GSM atapata hela.
Ngoja, Mkataba wa miaka Milele GSM atapata hela.
Kwanza aingie uwanjani.
KMC unaingia watu ngapi?
Yeye mwenyewe aingie.
Hatujazi KMC.
Wewe mwenyewe anazungumza
Aendi. Sasa yeye anapata wapi? Yeye kwa Azam anaangalia GSM, Azam atampa hela GSM kwa ajili ya uwanja. Sasa GSM anapata hela nyingi. Hii sadaka hii. Hii ni sadaka mimi nakwambia. Yaani GSM anatoa sadaka. Na kama kuna sababu za mtu kwenda peponi basi inaweza ikawa hii kwa GSM. Hii ni sadaka hii. Kabisa Chagamba hakuna biashara hapa. Hapa kuna mapenzi ya GSM na Yanga. Nisikize Chagamba anakwambia. Katupa Engineer Hersi kamtoa ofisini akamwambia kwa sababu una vision nenda kakae kawasaidia Yanga. Tukapata furaha mataji manne ya ligi kuu, tunafika mafinali ya Confederation, tunafika robo finali ya Champions League ambayo kwa historia Yanga hajakucheza finali yote ya CAF. Tunarudi na medali ndani. Tunanielewa Chagamba wewe wenzio wanaandika maandiko.
Wale.
GSM ndo kamtoa Engineer Hersi ofisini ujue mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM wakati wa Hersi Said. Ana maana akakaa pale ndani ya Yanga Afrika. Mimi nitakupa backup. Na huyu engineer ananisaidia kumshawishi GSM katika vitu vingi sana ndani ya Yanga ambavyo viko nje ya mkataba. Watu wamesinzia hataki kujua tu hilo. Karim Said Mohamed anakwenda kushawishiwa leo. Mimi siamini kama kuna mtu mwingine anaweza kuwa na ushawishi wa kumshawishi GSM juu ya uwanja kama sio Hersi Said. Kamati ya watendaji ya Yanga Africa haina nguvu yote ya kumshawishi GSM akajenga uwanja dhidi ya Yanga kama sio Hersi Said. Mtu anakwambia Hersi anataka anapiga kampeni. Hebu nikuulize Chagamba. Toa uwanja, toa ubingwa msimu huu. Yanga sasa hivi kuna nafasi ya 5 ligi kuu. CRB tushatolewa, kuna mtu akushindana naye kwenye meza ya uchaguzi Hersi Said?
Ana point gani?
Mpaka leo Hersi atumie uwanja wa Yanga kama kampeni. Hivi mtu akitimamu. Hersi akiwa sio kiongozi wa Yanga aliingia ndani ya Yanga bila kuwa na mshindani. Wakati hajafanya chochote.